Drop it.
Yes, ni stori za 7 kwa wakati mwingine tena. Karibu sana, mimi ni Brands TZ. E bana, leo nipo na hii story ambayo inaonyesha video ya kijana huyu kutoka China. Alikuwa akikatiza katika mitaa, nadhani alikuwa akitoka shule kuelekea nyumbani. Sasa akiwa njiani alikutana na mbwa huyu ambaye alionekana kuwa mkorofi, na ghafla tu alimvamia kijana huyo na kuanza kumshambulia. Kuna gari jeupe lilikuja likasimama pembeni, lakini huwezi amini, hawakushuka kutoa msaada kwa kijana huyu. Lakini pia kulikuwa na watu wengine ambao walishuhudia, hawakutoa msaada. Wakati huo kuna bodaboda ilikuja na watu wawili, umeona eh? Wao walivyoona hilo tukio waliamua kukatiza, yani walipiga kona na kurudi walikotoka bila kutoa msaada. Na baadaye lilikuja gari jingine jeusi, lenyewe likapaki pembeni kabisa bila hata kuwa na huruma kwamba huyu ni mtoto mdogo, acha tumsaidie. Lakini huwezi amini, hawakutoa msaada wowote pia hadi mbwa huyo alipoamua kumwacha na kuondoka zake. Sasa lile gari jeupe la mara ya kwanza lilienda likapaki kwa mbele kidogo, nadhani ndio walishikwa huruma wakataka kuja kumsaidia mtoto huyu, lakini walikuwa tayari wamechelewa, mbwa alikuwa ameshaondoka zake. Na baada sasa ya kijana huyu kuachiwa na huyo mbwa, alikuja kuonekana ambavyo alikuwa ameumia sana upande wa mkononi pamoja na shingoni, yani alikuwa akitokwa na damu nyingi sana. Sasa hapa unataka ujifunze kitu kimoja. Mtoto huyu angekuwa labda ana asili ya Afrika, yani ni mweusi, labda tungesema ni ubaguzi wa rangi na vitu vingine, lakini huwezi amini, mtoto huyu alikuwa ni Mchina, hakupata msaada wowote. Niambie umejifunza nini kwenye video hii na uniwekee kwenye comment. Hizi ni stories za 7, mimi ni Brands TZ.
Drop it.